Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa kikijadiliwa sana huko mtandaoni bwana. Ni jambo zito kidogo naweza kusema hivyo, ni kutokana na picha ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa amepigwa akiwa pale Ikulu, ambapo picha hiyo bwana ime resurface tena upya katika mitandao ya kijamii, na hii ni mara tu baada ya HARMONIZE kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Na hii picha bwana ni picha ya Mheshimiwa Rais akiwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam, na ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa ya mfungo wa Ramadhan. Sasa muda wa iftari ambao alikuwa amealika baadhi ya watu mashuhuri hapa Tanzania kwa ajili ya kwenda kufuturu pale Ikulu bwana, katika mwaliko huo ndio Mheshimiwa Rais alikuwa amevaa hivi kama unavyomuona, alivaa dera fulani hivi kubwa na mtandio wa kijani. Lakini hii picha ilipigwa kipindi wakati anasalimiana na vijana ambao walikuwepo pale Ikulu, walikuwa wamesimama na baiskeli za madafu. Sasa hiki ni kitendo ambacho watu wengi sana walishangazwa kuona kwamba bwana hawa jamaa wauza madafu wamefuata nini Ikulu. Umeelewa? Hiyo ndo moja kati ya story ambayo ilikuwa imetrend sana huko mitandaoni na watu wakawa wanajiuliza. So hii ni picha ambayo pia HARMONIZE aliipost akaandika pale my president picture of the year. Yani rais wangu, hii ndo picha yako ya mwaka, kutokana na jinsi ambavyo inaonyesha kwamba rais yuko very kind. Unaelewa? Kwamba amealika watu mashuhuri, lakini pia vile vile amealika mpaka vijana wanaouza madafu pia wawepo pale, wafanye biashara ya kuuza madafu Ikulu. Unajua bwana, sio kitu kidogo kuingia Ikulu kuuza madafu au kuingia Ikulu na madafu na nini na vitu vingine kama hivyo, au uwezo ukadhania kwamba muuza madafu anaweza akakaribishwa Ikulu kwa namna moja au nyingine. So ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais yuko na busara na pia vile vile anajali wananchi wake wote, wa hali ya juu, hali ya chini, uwe maarufu usiwe maarufu, uwe na pesa usiwe na pesa. Hivyo ndivyo Mheshimiwa Rais alivyoonyesha. Ni kwamba amewapa moyo pia hata hawa vijana nao ambao wameingia pale Ikulu wanaona kwamba okay, kweli tuko pamoja na Mheshimiwa Rais na ametuthamini. So ni heshima kubwa sana kiukweli, unaelewa, kwa sababu unaweza ukadhania kwamba labda walialikwa tu watu maarufu peke yake. Hapana, ni kwamba aliwaalika mpaka watu wa kawaida. So ni kitu ambacho kimewapa inspiration watu wengi sana, watu wengi sana wameipenda hii. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend ni kuhusiana na watu, kuna watu walikuwa hawaamini. Kuna watu huko mitandaoni bwana walikuwa hawaamini kwamba hawa vijana ambao wanaonekana katika hii picha na Mheshimiwa Rais hapa Samia Suluhu Hassan kwamba ni wauza madafu. Watu wanasema kwamba hawa bwana ni watu ambao wapo kwenye system au ni wapelelezi au ni watu ambao wameajiliwa, yani ni watu wa usalama. Kuna hayo maneno ambayo vijiweni watu waga wanazungumza kwamba ukiona mtu anajichanganya uswahilini na nini, ujue ni usalama. Sasa wadau wamesema kwamba wadau walivyoona hii picha ya hawa jamaa wanauza madafu au wao wauza madafu wako pale Ikulu, walishangaa sana na kuhisi kama ni watu ambao ni watu wa usalama. Umeona bwana? Kwa hiyo watu bwana wameogopa kweli, akasema kwamba bwana kumbe unaweza ukawa unacheka na mtu kumbe ni yuko kazini. Unaweza ukamwona mtu anauza madafu tu ukamchukulia poa, kumbe yuko kazini. Unaelewa? Kwa hiyo watu walikuwa wanazungumzia sana hilo swala. Na hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, wakiwa wanalizungumzia hilo swala, limekuwa kama ni kibonzo hivi, watu wakiwa wanazungumzia sana na kucheka, na maswali yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akitafakari huko mitandaoni. So kuna page hapa wameandika hivi, wameandika kwamba hivi hawa ni wauza madafu tuliowazoea wa Kariakoo au yani nyie nimewaza sana juu ya hao wauza madafu Ikulu. Toka lini wakawa na soko Ikulu? Mpaka naogopa ujue. Kwa mtu ameandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mtu amesema bwana hao ni usalama bwana. Hilo swala tunalijua. Kwa mtu amesema bwana ndo wasiwe na ndevu. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana hakuna muuza madafu hapo hata mmoja. Niamini mimi, hao wote ni usalama wako hapo kazini. Kwa mtu amesema bwana hao ni usalama mzee Subutu, muuza madafu atafute nini Ikulu. Kwa mtu mwingine anasema bwana sijaoa. Okay, huyu amekuja kuzungumzia vitu vingine. Kwa mtu anasema bwana hao watakuwa ni maaskari wenye nyota zote ndio wako hapo, sio wauza madafu. Kwa mtu anasema bwana wewe ulisikia wapi mzee muuza madafu akaingia Ikulu? Kwa mtu anasema bwana watu Wa kupangwa hao, ingawa wapo wengi tu hata huku mtaani. Kwa mtu mwingine bwana, afu hata hivyo hawajafuga ndevu. Umeona, kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu bwana, hao ndio zao, uaga wanauzaga madafu posta yote wanazunguka, tunawajua hao vijana. Kwa mtu mwingine bwana, kiukweli wameitwa wauzie ndani kwa muda, mbona unauelewa mdogo wewe. Hiyo ni kama bahati, ukute walikutwa wanapita tu pale posta, wakadakwa wakaambiwa waingie ndani wauze madafu, kwa sababu kulikuwa kuna watu wanafuturu na wengine wanapendelea madafu. Umeona bwana, so hivyo ndivyo watu walivyoelewa. Sasa kutokana na mjadala kuwa mkubwa na mzito huko mitandaoni, hawa vijana bwana wameitwa katika media tofauti tofauti. Kwa mfano waliitwa Clouds wakafanyiwa interview, lakini pia vile vile kuna baadhi ya media zimewafuata kwa ajili ya kwenda kuwahoji, kuwauliza kwamba bwana, nyinyi ilikuwaje kuwaje mpaka mkapata nafasi ya kuingia Ikulu, ambapo jamaa bwana walifunguka kwamba bwana, ilikuwa tu ni kama bahati, kama the way ambavyo watu wengine wanavyosema, ilikuwa tu ni kama bahati kismart. Wao huaga wanafanya biashara zao pale pale mitaa ya Posta, na siku ile kulikuwa na futari ya Mheshimiwa Rais pale Ikulu. Kwa hiyo waliambiwa tu waingie ndani bwana kwa ajili ya kutoa huduma ya kuuza madafu iwapo kama kuna mtu atatamani kupata dafu. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza, lakini kutokana na hilo pia vile vile wenyewe nao pia wamezungumza kwamba hii issue ya wao kupigwa picha na kuwekwa mtandaoni imepelekea hata nyumbani kwao huko watu wameanza kuwahofia, wanaona kwamba vile ni maaskari au ni usalama kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna wenyewe wamefunguka hivyo wakidai kwamba sasa hivi hata nyumbani kule watu wanatuogopa, hawatuchukulii kama walivyokuwa wanatuchukulia zamani, kwamba sasa hivyo wanakwambia kwamba mambo kidogo yamekuwa tofauti, maana watu wanahisi kwamba hawa jamaa ni maaskari, yani usalama. So kuna page hapa imekuja kuripoti baada ya kwenda kuwafanyia interview pale pale Posta, ambapo hapa wameandika kwamba aliyekuwa anauza madafu Ikulu, waliokuwa wanauza madafu wanauza madafu Ikulu wanasema na hapa ipo naogopwa mtaani, wameandika hivyo. Alafu akaelezea hapa chini vizuri kabisa wakiwa wameandika kwamba kijana wa madafu Ikulu amefunguka kwamba watu mtaani wananiogopa, nimenunua kitanda sasa nitalala juu, ameandika hivyo. Alafu akaendelea kusema kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana ambao walipata nafasi ya kwenda Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kugawa madafu barabara. Barnaba Alexander amedai kwamba suala la kuingia Ikulu na kukaribishwa na Mheshimiwa Rais Samia ni jambo ambalo hawezi kulisahau katika maisha yake. Amedai mtaani kuna baadhi ya watu wanamuogopa wakidai ni mtu wa usalama kwa kuwa alipata nafasi hiyo. Alisikika akizungumza Barnaba kwamba naona picha mtandaoni na comment kwamba mimi ni usalama. Hilo swala si kweli, mimi ni muuza madafu na niko hapa kwa muda wa miaka 4. Aliongezea pia, hata mtaani kwetu vijana wananiogopa, lakini namshukuru sana rais kwa kunipa fursa hiyo. Umeona bwana. So jamaa ameelezea na ku clear the air kwamba yeye bwana si usalama, ilitokea tu kama kudra za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa tu ni bahati, wakaambiwa waingie ndani mule wagawe madafu, of course wanalipwa, unaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati ya mtende ilianguka kwao kwa siku hiyo. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu akasema bwana mbona huyu sio yule aliyojua Clouds? Kuna mtu anasema bwana mbona huyu okay. Kuna mtu anasema bwana nguvu inayotumika ni kubwa mno, ndo inazidi kutupa majibu. Kwa mtu anasema bwana muuza madafu gani atakayeenda Ikulu, wana uhakika gani na madafu yao kama yapo salama? Je, kisu chake ni cha kukatia madafu? Kisu chake cha kukatia madafu alikuwa nacho, na wanawezaje kumruhusu aingie nacho wakati rais mwenyewe huwa analindwa na wanajeshi na usalama na mabunduki kibao? Haya, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana mbona huyu sio okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana yani sasa hivi kwenda mjini ni dakika tu. Kwa mtu mwingine anasema bwana sawa sawa, lakini ndio uweke madafu kwenye tray kaka. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Umeona bwana, so wadau wengi sana bado wanaendelea. Kuna watu wameamini, kuna watu hawajaamini, lakini ni mjadala tu ambao umekuwa ukiendelea. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba yule mwingine sasa, yule jamaa wa mwingine ambaye naye pia ni muuza madafu, naye pia amefunguka ya kwake. Amesema, amezungumzia kuhusiana na Kisa cha muuza madafu kuchukuliwa na askari wa jiji kuingia Ikulu. Akaandika kwamba bwana, kumbe kuna muuza madafu anasema kwamba kumbe kuna muuza madafu akidakwa na askari wa jiji alipeleka madafu Ikulu. Mtaji wangu umekuwa nataka kuleta madafu na gari, ila ameandika hivyo. Kwa ndugu yangu kwamba mmoja kati ya vijana ambaye alikuwa Ikulu kwa ajili ya kugawa madafu amedai kwamba haikuwa rahisi kwao kufika maeneo ya Ikulu kutokana na biashara hiyo kusakamwa sana na askari wa jiji, ambapo amedai kuna mwenzao mmoja alidakwa na askari wa jiji na kuondoka na madafu 100. Mwana kijana huyo amedai kuwa neema aliyoipata ana mpango wa kuingiza madafu Dar es Salaam, gari zima, gari maalum ili aajiri vijana wenzake katika ofisi ambazo atazifungua, ila anahofia kusumbuliwa na askari. Akaendelea kusema kwamba ukiingia Ikulu lazima utoke na neema, ndio maana nataka kubadili biashara, niache kuingiza madafu na baiskeli, nitumie gari ili changamoto ya maaskari wa jiji niepukane nayo, alisema kijana huyo. Aliongeza kusema kwamba tunamuomba Rais Samia aturuhusu tufanye biashara. Aturuhusu tufanye biashara. Hawa askari wa jiji wanasumbua sana. Mtaji wetu ni shilingi 10,000 mpaka 20,000, ila akitukamata tunatozwa faini ndefu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kweli hawa ni wauza madafu au ni vile propaganda za mitandaoni na wadau wakiwa wanadai kwamba inasemekana ni usalama? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.